Leo tumekuwa na wenzetu kama mlivyoona, tunasema ni kamisheni ya uchumi ya Umoja wa Mataifa lakini ya Afrika, kama mlivyo na United Nations Economic Commission for Africa, wakiwa na shirika linalojiita Frontclear. Taasisi hii ipo nchini Uholanzi. Taasisi hii ni taasisi ya kifedha ambayo inashirikiana na nchi na hasa mabenki kuu za nchi katika kukuza masoko ya fedha. Katika kukuza masoko ya fedha wanafanyaje? Ni sehemu fulani tu, lazima mnafahamu ukwasi. Tunavyozungumza ukwasi tuna maana ya liquidity. Sasa na hii nitapenda muipate vizuri. Kwa mfano, mabenki mnafahamu yanakopeshana yenyewe kwa yenyewe. Wakati mwingine zile benki kubwa huwa sio rahisi kuzikopesha zile benki ndogo. Kwa hiyo wale wakubwa wanakopeshana wenyewe kwa wakubwa na wale wadogo wanaenda kwa wadogo wenzao. Sasa hawa watu, hii taasisi inakuja kuwa katikati. Kama mlivyosikia, itatoa garantii. Maana yake naweza nikasema bila kutaja benki fulani, nitasema kwa mfano benki A inataka mkopo kutoka benki C, basi wenyewe wataingia katikati, watatoa hiyo dhamana. Kwa hiyo mfano kama huyu mtu asingekuwepo, kwa mfano benki hii ingeweza kupata tu mkopo labda shilingi 10,000, sasa inaweza ikapata hata shilingi 15,000. Natoa tu mfano. Kwa hiyo unaona ni taasisi ambayo kwa kweli imekuja kusaidiana na sisi na haipo tu hapa kwetu, tayari ipo kwenye nchi nyingi kama walivyosema, wapo kwa wenzetu Uganda, sasa hivi wako na Rwanda, wapo Zambia upande wa SADC, lakini pia wako Kenya siku nyingi, wako Ghana. Kwa hiyo tumefikiria na sisi itakuwa ni fursa nzuri ya kuanza nao, tuone jinsi tutakavyokwenda. Mbali na kutoa hizo dhamana, pia wanatoa mafunzo kwa washiriki kwenye masuala haya ya utaalamu wa mambo ya masoko ya fedha. Kwa hiyo tutakuwa tunapata mafunzo mbalimbali kwa maana ya watu wetu wa Tanzania wenzetu kutoka kwenye sekta kwa ujumla, sekta ya fedha. Na ikisema sekta ya fedha sio mabenki peke yake. Hii inamaanisha wenzetu wa pension funds na wenzetu wa insurance na wengine ambao wako kwenye sekta. Kwa hiyo lakini sekta kubwa kwa maana ya mabenki watafaidika zaidi, kwa sababu tumekuwa tukiona kwamba mabenki yale makubwa kidogo yanakuwa yanawasahau wale wadogo. Wanasema huyu mtu hawezi kunirudishia pesa yangu huyu, au akija anamlipisha kariba kajuu kidogo. Sasa hawa wanakuja kuweka ile hiyo dhamana hapo.